Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathiran ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo ikiwa tuko tarehe 21, tarehe 22 ya mwezi wa Shaaban sawia na tarehe 21 mwezi wa pili. Maudhui yetu ikiwa tuzungumzia bisharatun biqudumi shahr Ramadan almubarak, bishara ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan uliobarikiwa. Alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad alikuwa akiwapa bishara masahaba zake juu ya kuwadia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapokuwa Ramadhani imefikia karibu, yamesalia masiku machache, akiwakumbusha masahaba zake na kuwatia moyo juu ya mwezi huo. Kisha akasema, la tataqaddama ramadhanu bisawmi yawmin au yawmaini. Miongoni mwa mazungumzo yake Mtume akasema, msiitangulie Ramadhani kwa funga ya siku moja au siku mbili. Bimaana Ramadhani ikiwa imesalia siku kama mbili au siku moja kufika, basi hapa kuna kuja katazo kwamba mtu asifunge. Illa man kana lahu sawmuhu falyasumhu, isipokuwa yule aliyekuwa anafunga kabla ya hapo. Yaani huku nyuma Shaabani mwanzo mwanzo alikuwa akifunga, huyu anaruhusiwa kufunga. Lakini ikiwa mtu alikuwa hajafunga Shaabani, hajafunga wala hana mazoea ya funga sunna Jumatatu Alhamis, akaona hii Alhamisi ya leo hii Ramadhani ni kesho, acha nifunge zote pamoja, Alhamisi ya sunna alafu nishike nafunga Ramadhani kabisa ili nizoe njaa, kwa sababu sisi watu tufanye ibada tunasema ili tuzoe njaa. Kwa hiyo anaanza kufunga mdogo mdogo ili azoee njaa, sio kwamba hata nifunge ni ibada. Ya anafunga kwa mwanzo mwanzo ili tuanze mazoezi mapema ya kuzoea njaa na kiu. Wengi wetu huwa kauli ni hizi. Sasa leo tutoe bishara ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa sasa hivi tuko tarehe 22, tumesalia na siku 9 au siku 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii siku ya leo ambayo siku hii kishuka aya hii ilikuwa ni Arafa na ilikuwa ndani ya siku ya Ijumaa, Mtume anamshukia aya hii ya kwamba leo tumekamilisha dini yenu, Uislamu uko full message, Hauna cha kuongezwa wala kuna pahali pamekoseka tufute. Kwa hiyo wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilikuwa ni ibada ya funga imekamilika mafundisho yake, hakuna kuongeza kwenye kufunga wala kupunguza. Kama ilikuwa ni ibada ya sala, swala kashaifundisha shakamilika mpaka Allah kashaika sahihi. Ikiwa ni usomaji wa Qur'ani wote namna itakavyosomwa ni chini ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, utituhu ala sab'ati ahrufin, hii Qur'ani nimefundishwa kwa visomo aina saba, kwa herufi saba. Chochote utakachosoma katika herufi hizo faqad asaba, mtu amepata. Kwa Qur'ani imefundishwa kwa sauti aina saba ama herufi saba. Vyovyote utakavyosoma Muislamu kwenye herufi hizo amefanya nini? Amepata. Hakuna zaidi ya 8 wala 9. Kwa hiyo al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah anamwambia mtume wake, leo nimekamilisha dini yenu. Ramadhani haina cha kufunga 31. Ramadhani haina cha kufunga 28, 29 ama 30, intaha al-amru, jambo limekwisha. Imamu Islamu afunge siku 29 au afunge siku 30 itakapokuwa mwezi haujaonekana. Kwa hiyo hakuna atakayekuja akasema tunaweza funga siku 28, hakuna tatizo. Au labda akaja mtu bana, tunaweza funga 31, hakuna tatizo. Tatizo litakuja kwa sababu tumeongeza au tumepunguza. Lakini ikiwa dini imekamilika, tunataka tufanye nini? Walikamali hadha dinu, na kule kukamilika kwa dini hii ya Uislamu, mambo yake yote yako tayari. Yuridu Allahu azza wa jalla min abdi, kuishukisha aya hii Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, anataka kwa mtume wake jambo gani? Ayasaa ila alkamal, kwamba mtume wake daima awe mbioni kutafuta usawa, kutekeleza mambo ya dini kwenye usawa. Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake kwamba anapotekeleza ibadat azitekeleze kwa ukamilifu. Wadhalika bil ihsani fi kulli shay, na jambo hili la ukamilifu ni kutekeleza kila jambo kwa hali iliyokuwa nzuri sana. Ikiwa ni kufunga, anatakiwa Muislamu afunge funga nzuri. Ikiwa ni swala, Muislamu aswali swala nzuri. Ikiwa ni Qur'ani, Muislamu aisome Qur'ani vizuri. Warattil alqur'ana tartila, yani inapokuja neno warattil kwa Kiarabu bimaarifati maanihi wa ahkamihi, kwanza Qur'ani uisome kwa uzuri kama inavyotakiwa, kisha ifahamike maana yake. Ifahamike nini? Maana yake. Kwa hiyo hii Qur'ani inapokuwa inasoma ama swala, Muislamu akawa anaswali na funga atakayofunga, ahakikishe kwamba ayasaa ila alkamal, ajibidiishe kutekeleza kilichokuwa sawa. Ikiwa ni kuswali, Muislamu hakikisha anaswali swala vizuri, anachokizungumza ndani ya swala na kifahamu maana yake. Ikikoseka swala labda kwa kusahau, anajua inarekebishwa vipi. Sio bana, sijui hata kwa raka ya 5 wala ya 4, acha nivunje na tena mpya. Anaivunja toa, alafu anaanza tena Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaanza swala upya. Kwa nini? Kwa sababu hajafahamu ahkam za mtu anapochanganyikiwa ndani ya swala atafanya nini? Au bana, mimi natatizika, mimi naswali rakaa 5 bana, sasa nirekebisha vipi ili niipunguze rudi rakaa 3 ama nirejeshe rakaa 4 za alasiri? Muislamu anatatizika bana, acha swali nyingine mpya. Kwa hiyo anarudi anaswali swala mpya. Kwa anataka Mwenyezi Mungu kwetu sisi ayasaa ila alkamal, kwamba Muislamu atafute usawa na ukamilifu wa ibada zake. Wadhalika bil ihsani fi kulli shay, na jambo hili la usawa ni kuhakikisha uzuri katika kila ibada. Wa misdaqi dhalika ma rawahu al-Baihaqi, na kinachosadikisha jambo hili ni hadithi aliyopokea al-Imam Baihaqi wa Abu Ya'la, na hadithi aliyopokea Imam Abu Ya'la bisanadin hasanin, kwa mapokezi mazuri. Ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokamana na mama Aisha radhiyallahu anha, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha, Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda kitu gani? Idha amila ahadukum, pindi mmoja wenu anapotekeleza jambo la dini, an yutqinahu, alifanye kwa uzuri wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anapenda kwa waja wake, kwa kila mmoja anapofanya jambo la ibada Ikiwa ni funga itakayokuwa bado siku chache ifike, basi Ramadhani itekelezwe kwa hali ya uzuri wa hali ya juu. Ikiwa ni kuswali swala hii tuliyokuja leo Ijumaa, basi swala hii tuiswalini kwa upeo wa hali ya juu. Na kama ni usomaji wa Qur'ani, Waislamu wasome Qur'ani vizuri. Hivyo ndivyo Allah anataka. Yaani Muislamu atengeneze sauti yake kwa ajili ya usomaji wa Qur'ani. Muislamu afanye maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala si kwa maandalizi ya kununua kateni mpya, wala si kwa maandalizi kwa kuipiga rangi nyumba yake upya, wala si kwa maandalizi bana hapa sitting room acha tafute tiles niweke kabla Ramadhani ifike. Haya si maandalizi haya, maandalizi ya kiimani, maandalizi ya kiimani ili Ramadhani ikifika iwe Muislamu yuko tayari kumcha Allah zaidi ya kawaida yake. Hii ndio inatakiwa. Wa min al-amal, na katika matendo alladhi ambayo kwamba yuhibbu Allah, Mwenyezi Mungu anataka itiqanahu, kwamba Muislamu atengeneze vizuri, wa an yasaa taliban kamaluhu, na awe na upesi wa ukimbilia usawa wake, wa ihsanihi ibadatu siyam, ni ibada ya funga. Miongoni mwa zile ibada ambazo Allah anataka zifanywe vizuri, zitendwe vizuri, ni ibada ya kufunga. Mtu Allah anasema asaumu li, hii funga jamani ni yangu. Mbona hajasema swala kwamba ni yake? Kwa sababu swala ukishaswali malaika wana record, lakini funga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anajua habari zake peke yake. Ndio akatakafal ya kwamba asomu li, hii funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayesimama kuilipa funga. Kwa hiyo ikiwa ibada hii Allah anasema ni ya kwangu na nitailipa mwenyewe, anatakiwa huyu mwenye kufunga ahakikishe kwamba ataifunga vizuri. Inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa ashrafaha. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda mambo ya juu, mambo ya fadhila na mazuri yake. Kwa Muislamu anapokuwa Ramadhani imemfikia, ahakikishe kwamba atakuwa vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mambo ya juu, mambo yaliyotukuzwa na mazuri yake. Walaysa dhalika illa bima'rifati ahkami siyami wa adabi, na kule kuifunga funga vizuri ambayo atairidhia Allah subhanahu wa ta'ala, sio kushinda na njaa tu peke yake na kiu, walakin bima'rifati ahkami siyami wa adabi, ni pale Muislamu atakapojua hukumu za funga na adabu zake. Muislamu ayafahamu haya majambo mawili, ajue ahkamu za funga na ajue na adabu za kufunga, atekeleze hukumu za funga na adumishe heshima ya funga, ili funga yake ipate ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu duna ma'rifati hadhihi al-ahkam, kwa sababu itakapokuwa mimi au wewe hatujafahamu hukumu za funga, yankusu ajru siyami, malipo ya kufunga yanapungua. Ikiwa hatufahamu sheria za funga au heshima ya funga, yale malipo yanakuwa machache. Wayuthawibu al-abdu bil-ithmi wal-malam, kisha mtu ameshinda njaa alafu anapata malipo ya dhambi na lawama kwa Allah tabaraka wa taala. Labda utashangaa itakuwaje tumefunga alafu kifika jioni badala ya ajiri kubwa unapata madhambi. Mbona tumefunga alafu ikifika jioni iwe sasa ni lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, tutakwenda kulifahamu hilo. Wa innal ahkama wal adab as-siyam kathira, mwanachuoni anasema kwamba hukumu za funga na adabu zake ni nyingi. Ahkama mutaalliqatu bi shahr Ramadan, ziko hukumu ambazo kwamba zimefungamana na mwezi wa Ramadhani unaokuja. Faminha ma yanbaghi ma'rifatuhu qabla hululi shahr, zipo ambazo kwamba hizo hukumu zinatakiwa Muislamu azifahamu kabla Ramadhani haijafika. Zipo hukumu za funga anatakiwa Muislamu azifahamu vyema kabla Ramadhani haijafika. Wa minha ma yahrisu al-abdu alayhi khilala shahr ar-Ramadan, Na ziko zile hukumu ambazo Muislamu atazijua polepole wakati Ramadhani tayari ishaingia inaendelea. Wa minha ahkamun tataallaqu bima ba'da Ramadhan, na kisha kuna hukumu ambazo zinakuja baada ya Ramadhani ishakwisha. Ili kuilinda funga, kuna mambo yafahamu kabla ya funga haijafika, kuna mambo utayafahamu ndani ya Ramadhani, na kuna majambo yanatakiwa kudumishwa baada ya Ramadhani ili ile funga ithibitike malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Libayanihi sallallahu alayhi wasallama, kwa vile alivyobainisha Mtume habari ya sheria hizi na ahkami hizi. Anna alladhi yasumu wala yudbitu siyamahu, Mtume anatuambia ya kwamba yule atakayekuwa anafunga lakini hazingatii funga yake, amefunga naam, lakini funga yake haina adabu zozote. Kwa nini? Bana, ngoje tufungue utatambua. Yaani hii sasa hivi sina maneno, lakini ngoje tu ufike jioni tatafutana. Hii funga haina sheria. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu akishafunga aizingatie funga yake, na ikiwa hatoizingatia na kuibeba vizuri, basi itakuwa hadhuhu aljuu wal atshi, malipo yake ni njaa na kiu. Sasa hivi situkani mnafunga, lakini ule wako tufike magharibi. Kwa hiyo anasubiria maghrib time, badala asubiri maghrib time kwa dua istighfar, yeye anasubiria tukate saum kisha nirudi kwenda kumchamba yule. Tunasema man lam yada qawla zur, yule ambaye kwamba atakuwa amefunga lakini hajaacha maneno ya uongo. Azur, uongo unakusudiwa hapa ni uongo ule tunaofahamu kudanganyana, wa kwanza. Uongo wa pili unaokusudiwa hapa ni mambo ya bet, kamari zile zinaingia katika hukumu ya zur, uongo. Zur inayokusudiwa hapa ambao kwamba leo imekuwa tatizo kwa jamii ya Kiislamu, utazamaji wa mpira. Utazamaji wa nini? Muislamu ataona kwani mpira ni haramu? Naam, kwa sababu watazamaji wa mpira na wapenzi wake wanaugua wanavyougua ile timu iliyofungwa wanaishabikia. Na kuugua huku kulikuwa kunatakiwa Muislamu augue juu ya dini yake. Ile huzuni inayompata impate kwa sababu ya Uislamu wake. Wangapi wanapata huzuni kwa sababu hajui tashahud? Wangapi wanapata huzuni kwa sababu hajui Qur'an? Wangapi wanapata huzuni kwa sababu salatul fajr ikachelewa kwa takbira ya kwanza na imamu? Hakuna. Lakini huyu anaitwa Muislamu anapata ahzan kwa sababu ya player fulani hakuwekwa, alikuwa bench. Anaumwa hata yeye. Bana, naenda kuangalia tu lakini sina raha. Kwa nini bana? Messi hayumo bana. Sisi tushafungwa sisi. Hivi ndivyo ilivyo. Ndio bwana mmoja akasema, mimi si shabiki, lakini timu ya Simba ikifungwa, timu ya Yanga ikifungwa nasikia uchungu. Si shabiki, lakini timu fulani ikifungwa nasikia nini? Sasa ule uchungu ambao anatakiwa awe nao kwa sababu ya umma wa Kiislamu unavyodhulumika duniani, yeye yuko na uchungu kwa sababu ya upuzi. Anasikia ahzan kwa sababu ya upuzi, lakini hajapata ahzan kwa sababu ya watoto wanaumia Gaza. Hajapata huzuni. Ah, bwana walianza wenyewe wale. Muislamu hana huzuni kabisa, wala hata siku moja hajakumbuka kwenye mikono yake kainua akawaombea Waislamu wale kwa mitihani na uzito ambao kwamba anapitia ndani ya dunia hii. Watukufu Islam, man lam yada qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha maneno ya uongo katika Ramadhani, Wal amala bihi, na kufanyia kazi uongo. Wal jahla, na kama mtu hatoacha ujinga ndani ya Ramadhani. Ni nini maana ya ujinga? Ujinga ndani ya Ramadhani ni michezo hii ya draft, ludo, karata, sijui keram, ambazo kwamba vijana wengi ndio wanaona hapa ni pahali pa kutuliza saumu zao. Badala sasa akae aisome Qur'an, badala sasa atafute senti atoe sadaka, badala sasa afikirie nipate paketi ya tende nipeleke nikafuturishe watu wakati wa kukata saumu. Yeye anaona sasa huu ni wakati wa kuongoa saumu. Kwa hivyo wanaongoa saumu na nini? Na michezo ya kipuzi. Sasa Mtume anasema yule ambaye kwamba hatoacha uongo na hatoacha kufanyia kazi uongo na vile vile hatoacha mambo ya kipuzi ndani ya Ramadhani, falaisa lillahi hajatu, huyu itakuwa hakuna haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwamba aache chakula chake na kinywaji chake, hakuna haja. Wale wanaoshinda kwenye maskani zao kusukuma kete, hakuna haja kwa chakula. Wale wanaofunga kisha baada ya iftari kidogo wanaregelea kwenye sigara zao, hakuna haja ya kushinda njaa. Wale wanaofunga lakini wameweka friji, kuna friji ya mugoka, wanaweka friji mugoka. Siku moja nimeingia kwa nyumba nikaitisha maji, nikamwambia ustadhi, fungua tu friji, chukua, kuna shida hapa nyumbani tu. Nafungua hivi bunda la muraa linaanguka kutoka ndani ya friji. Nikashangaa, kumbe hizi vitu pia zinawekwa hapo kwa friji pia vipoe. Kwa hiyo ikiwa mtu amefunga lakini ameweka stock ya marungi yake au mugoka wake, anasubiria baada ya salatul maghrib agusa iftari kidogo, watu wanakuja tarawihi, yeye anapumzika sasa, huku ana sigara, huku ana nyasi, huku ana sigara, huku ana nyasi, huku ana mpaka watu watoke tarawihi, yeye ana haja nao tena, kishamalizana Mungu. Sasa ndio Mtume anatuambia falaisa lillahi hajatun, yule atakayekuwa hatakuwa tayari kuacha mambo ya kipuzi ndani ya Ramadhani, hakuna haja yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwamba sasa na yeye aache chakula na kinywaji kwa sababu yeye amefunga. Lakini ikifika jioni mambo ni yale yale aliyokuwa nayo, hakuna badali. Kaipokea hadithi hii al-Imam Bukhari. Wa min bayanihi sallallahu alaihi wasallam, na katika ubainifu wake tena Mtume kubainisha ahkami siyam, annahu man laiba bin nardishir, ya kwamba yule atakayecheza mchezo wa ludo, kama tulivyogusia michezo hii yote ambayo kwamba sisi tunacheza ima ni kwenye rununu, kwa sababu tuna download kwenye rununu, wanachezea pale kwenye simu zao au kwenye mbao walizochora wenyewe au kununua au kadi za karata. Watakaocheza mchezo hii, fakaannama sabigha yadahu fi lahmi khinziri wa damihi, Mtume anasema mtu huyu ni sawa na mtu aliyebugiza, aliyegusisha mkono wake kwenye nyama ya nguruwe na damu zake. Sasa hadithi hii ikawa ni siku za kawaida, hukumu yake inaonekana ni kama mtu anayechezea nyama ya nguruwe, michezo ile watu wanacheza. Je, ikiwa Muislamu huyu amefunga sasa, amepumzika baada ya salatu dhuhuri, ndio amekaa sasa pale wanasukuma kete zile, funga inakwisha ajili ama ikwisha ajili? Jawabu tabaki nayo. Hivi ukapatwa sasa nyama ya nguruwe bana, ibeba hata kama kwa mfuko, utakataa? Sio kuishika, umebeba kwa mfuko, lakini ni nyama nini ya nguruwe, Muislamu atakataa? Inakuwaje leo iwe michezo hii sasa hivi haipo, lakini Ramadhani ikifika inarudi michezo yote, wakidai kwamba vitu hivi ni kwa sababu ya kuiliwaza saumu. Saumu ailiwaze, asiwe na time ya kusengenya. Kumbe ilikuwa anatakiwa time hiyo asome Qur'ani, asiwe na time ya kutaja watu, ama labda ile njaa Asisikie maumivu, ajiweke bize, toka kaa bize kwa sababu ile tumbo la waka ile. Kwa wakiwa pale ile njaa kidogo ana release, anaipumzisha. Mwingine naye anaona kwamba kutoka fajiri mpaka saa 12 ashinde kulala tu. Kwani mafunga msikiti saa ngapi hapa? Hakuja dhuhuri hata kutoka. Mbona siku zingine haubaki msikitini ndugu yangu? Nani kashukisha aya mpya inayosema Ramadhani tulale mchana sisi? Hadithi iko wapi iliyokuja kwamba Ramadhani Waislamu laleni? Misikiti yote utapata kuna watu wanalala msikitini mchana Ramadhani. Bana saumu si mchezo, jua kali hiyo. Na siku hizi za kawaida ameshinda njaa, hana senti mfukoni ya kununua chochote, lakini hatokaa msikitini akalala. Akala. Akidai kwamba kule kulala msikitini anahifadhi funga yake isiende kuharibika huko nje, bwana kuna madhambi huko. Watukufu wa Islam, albisharatu biqudumi Ramadan almubarak fa inna alfarah bimawasim at-ta'at wal ahzan ala fawatiha amrun qad ittafaqa alayhi almuslimun. Bishara ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufurahia ujio wa Ramadhan na kuwa na furaha Waislamu kwa nyakati za taa ambazo kwamba ibada zinaongezwa malipo yake, na kuhuzunika wakati Ramadhani inapita inakwisha, ni jambo ambalo Waislamu wote wameafikiana kwamba inapokuja fursa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanataka Waislamu wawe na furaha, na inapokuwa fursa hii muda wake unakwisha, Waislamu wanatakiwa kupata huzuni. Hebu leo sisi furaha yetu Ramadhani ipo kwamba Ramadhani inawadia, Waislamu wawe na furaha kwa ujio wa Ramadhani. Muislamu anapata furaha je kwenye kuisoma Qur'ani kwa sababu ni taa. Muislamu anapata furaha wakati adhana imeadhiniwa, anakwenda msikitini salatu dhuhuri ya asr. Mtume anasema arihna ya Bilal, e Bilal, tupe furaha bwana. Maana yake Bilal, simama waadhini. Akishaadhini Bilal, siye waumini tutapata furaha. Mtume anamwambia Bilal, arihna bisalat, tupe furaha ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu al-a'malu saliha 'inda al-muslimin farhun, amali njema kwa Waislamu wakisawasawa ni furaha na amani. Kwa hiyo Ramadhani inapokuja anatakiwa Muislamu awe na furaha, na inapokuwa Ramadhani inapungua siku zake, Muislamu awe na ahzan kwenye moyo wake. Ramadhani mawasimu ya kheri kama hii inakwisha. Amali sisi afadhali bwana, biashara zimekufa, biashara ilikuwa kuza mgoka, kwa biashara zimekufa, afadhali baada siku tatu tumalizane nalo lile lawama, waliita lawama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na Qur'an, qul bifadlillah, e Muhammad sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wal fadlu e alislam, kwa Uislamu aliokupeni Allah, wa birahmatihi, na rehma zake Allah, e alquranu, na Qur'an aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fabidhalika falyafrahu, kwa ule Uislamu Mwenyezi Mungu aliyokujalieni na Qur'ani aliyokupeni, kuweni na furaha. Furahieni Uislamu wenu, furahieni Qur'ani yenu, kuweni na bashasha katika musimu za taa zinapokuja. Huwa khairun, kule kusherehekea mambo mema ni bora kwenu, mimma yajma'un, kuliko ni vile ambavyo kwamba watu wanakusanya vya dunia. Mimma yajma'una min hutami dunya wa ma fiha min az-zahrati faniya adh-dhahiba, kuliko ni vile ambavyo watu wanakusanya vinavyokwisha na kwenda zake. Leo sisi vijana kuhifadhishwa Qur'ani ama kusomeshwa madaris kisawasawa, yani aamue sasa mzazi unampeleka madrasa mwanangu huyu, ni baada kwamba amefeli. Akishafeli darasa la 8 wakati ule wa nyuma, Ama saa hii akishaona hata darasa la sita huyu kashaanguka huyu, sasa ndo anaambiwa asikose kote kote huyu, pelekeni madrasa. Yaani ile Qur'ani mpaka ya feli yale mengine ya dunia. Sasa ndiyo akishafeli upande huu haviwezekani tena huku, mpelekeni huko sasa. Mimi nilijua kutoka mwanzo sijisomi mimi. Si msomi kabisa, lakini mashallah Mariam Nkito. Sasa kama Mariam Nkito wale aliyefeli hana kitu. Yule atakayekuwa ameshindwa kudhibiti masomo ya skuli, huyu sasa ndo anaelekezwa kwa Allah. Watajaluna lillahi wayajaluna lillahi ma yakrahun, wanamwekea Allah vitu ambavyo wao wamevichukia. Yaani yule mtoto sasa huyu amenishinda, huyu mpelekeni kwa madrasa, ni msumbufu, angalau apate maneno ya Mungu arudi chini. Kama sikio mpeleke tu, mpeleke hifadhi Qur'an, atatulia mwenyewe. Kwa hiyo anahifadhishwa kule bado kwamba ameshinda. Watasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna la jarama annahum an-nar, anna lahum nar wa annahum ilayhi wa annahum mufratun. Anatuambia ndani ya aya hii wanamwekea Allah vitu ambazo wao vimewachosha. Ikiwa ni sadaka, Muislamu atoa ile ambayo kwamba haina faida kwenye uchumi wake. Ikiwa ni sala, swali swala tu nitafanyaje bwana, nitalaumiwa mimi, watu watasema mzee zima si swali, wewe msiliki kitu hivyo hivyo kusukuma sukuma. Ikiwa ni Qur'ani bwana, mimi najua sasa sura ndogo ndogo, kisharidhika huyo masomo ndogo ndogo. Ma yakrahu watasifu alsinatuhum alkadhiba anna lahum alhusna, kisha wanasifia ndimi zao kwamba sie bwana, mashallah, vijana siku hizi wamesoma Qur'ani, lakini baada amefeli. Ndio pale sasa inakuja kwenye manabir na kwenye durus, badala watu waelimishe umma, watabakia sasa, huyu hafai, usimsikize, usimsikize, huyu hafai. Hayo ndio wamesalia. Yeye unapata Waislamu wanajadili jambo halina faida kwenye dunia yao wala akhira yao. Bishara ya mwezi mtukufu Ramadhani kwamba anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokwenda wadia watu wawe na furaha, kwa sababu kule kufurahia mawasimi za taa khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko ni vile watu wanavyokusanya. Mawasim za kumcha Allah zinapofika, anatakiwa Muislamu awe na furaha. Nikimalizia na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba zake, atakum Ramadhanun shahrun mubaraku, imekujieni Waislamu na masahaba zangu mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Faradallahu alaykum siyamahu, mwezi ambao amelazimisha Allah muufunge. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Bishara hii anayoambia masahaba zake, Ramadhani imekujieni, neema kubwa hii, ni mwezi uliobarikiwa. Mwenyezi Mungu amelazimisha kwamba mufunge. Tuftahu fihi abwabu samaa. Bishara ya pili anawaambia ndani ya Ramadhani milango ya mbingu yote imefunguliwa, bimaana milango ya janna. Watughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto yote imefungwa ndani ya Ramadhani. Watughallu fihi shayatini, kisha mashetani nao pia wanafungwa. Bishara hizi kisha anamwambia lillah, mjue Mwenyezi Mungu fihi lailatun, ndani ya Ramadhani ana usiku, kuna usiku wa Allah tumenautaja. Usiku gani? Khairun min alfi shahri, usiku huu wa Mwenyezi Mungu ni bora kulikoni miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayenyimwa khairi na baraka za usiku huo, basi huyu kashakosa kila jambo huyu. Yaani ikiwa Muislamu ataikosa Lailatul Qadr ndani ya Ramadhani, huyu amenyimwa. Kwa nini mtu anasema hivi? Anataka sisi tuitafute Lailatul Qadri ndani ya kumi la mwisho kisawa sawa, kama yeye alivyokaa itikafu na sisi tukae itikafu. Lakini je, Waislamu wanalala msikitini? Wanaume Ramadhani mnalala msikitini siku 10 za mwisho?
Ama mnakaa majumbani mwenu bado, wakati Mtume aliacha nyumba yake kaka msikitini siku 10. Kwa nini Mtume kalifanya hili? Kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha umma wake vile wanavyotakiwa kuwa ndani ya Ramadhani. Ishadda mizar, akikaza kamba ya taa, akijibidisha zaidi siku zinapokwisha ndani ya mwezi huo. Watukufu Islam, man hurima khairuha faqad hurim, wallahu almu'in walmusaddiq. Atakayenyimwa khairi na baraka za Lailatul Qadr ndani ya Ramadhan, huyu amenyimwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Fadhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
استقيموا للصلاة واعتدلوا، حادوا بين المناكب والأقدام وسدوا الخلال. استووا استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alayhim bimusaytirin illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna 'alayna hisabahum. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.